Nashukuru madokta kutoka China kwa kutupa misaada hii. Pia nawaasa pia waendelee kutoa misaada kwa watu wengine mbalimbali.
Kiongozi wa timu ya 27 ya madaktari wa Kichina nchini Tanzania, Zhang Ju, amesisitiza ushawishi mkubwa wa msaada wao kwa matibabu nchini katika kipindi cha miaka 60 iliyopita. Tangu misheni yao ya kwanza mwaka 1964, timu ya madaktari wa Kichina wamehudumia zaidi ya Watanzania milioni 10 wakicheza jukumu muhimu katika kuboresha mfumo wa afya nchini. Timu za madaktari wa Kichina wameleta utaalamu wa matibabu maalum nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na upasuaji wa moyo, tiba ya moyo, utunzaji wa wagonjwa mahututi, magonjwa ya upumuaji, watoto, mifupa na upasuaji wa neva. Kazi yao sio tu imeleta msaada wa matibabu mara moja, bali pia manufaa ya muda mrefu kupitia mafunzo kwa wataalamu wa afya wa ndani kutumia vifaa na mbinu mpya kwa ufanisi. Kiongozi huyu amesisitiza umuhimu wa kuhamasisha maarifa katika misheni yao. Kwa kutoa mafunzo kwa madaktari na wauguzi wa Kitanzania, timu ya madaktari ya Kichina wamehakikisha uendelevu wa huduma za afya zenye viwango vya juu hata baada ya kuondoka kwao. Mbinu hii inalingana na falsafa ya Kichina ya kufundisha watu jinsi ya kuvua samaki badala ya kuwapatia samaki, kuhakikisha wafanyakazi wa afya wa ndani wanaweza kuendelea kutoa huduma bora kwa uhuru. Ripoti ya Media Wire Express na Joseph Isangura.